Takiwa kuzingatia miiko na maadili ya taaluma hiyo, ikiwemo kuitekeleza miradi ya ujenzi kwa ubora unaoendana na thamani ya fedha halisi iliyotolewa. Hii ni taarifa ya Agnes Kibona.
Wito huo umetolewa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwenye kongamano la kimataifa la 14 la Taasisi ya Wahandisi Tanzania jijini Arusha, ambapo ameiagiza Bodi ya Usajili wa Wahandisi isimamie maadili ya kihandisi na makampuni ya kihandisi kwa mujibu wa sheria ili kulinda hadhi ya uhandisi nchini.
Bodi ya Usajili wa Wahandisi na taasisi stahiki, simamieni maadili haya ya kihandisi na makampuni ya kihandisi kwa mujibu wa sheria zilizopo. Kuweni na maadili ya kihandisi ili taifa hili liwe kimbilio pia na mataifa mengine kuja kuwachukua wahandisi kutoka hapa kwetu.
Aidha, Waziri Mkuu amezielekeza mamlaka za serikali za mitaa na usalama barabarani kuhakikisha kuwa vizuizi na vituo vya ukaguzi vinazingatia usalama wa watumiaji na tahadhari zote za kiusalama.
Kwenye eneo hili la ajali mbalimbali, mmeshamsikia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akielekeza Jeshi la Polisi kuchukua hatua madhubuti ili kuhakikisha usalama barabarani unapewa kipaumbele. Sambamba na kusikiza utekelezaji wa maelekezo yake, anazielekeza mamlaka za mitaa na usalama barabarani kuhakikisha kuwa vizuizi na vituo vya ukaguzi vinazingatia usalama.
Kwa upande wake, Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa amesema kuwa serikali imeendelea kufanya maboresho ya kanuni ili kusaidia wakandarasi na wahandisi wazawa washiriki katika ujenzi wa miradi mbalimbali inayotekelezwa na serikali hapa nchini.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tayari kwa kibali cha Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya Fedha, thamani ya miradi ilikuwa mradi kama ni chini ya bilioni 10, huo ni kwa ajili ya wakandarasi wazawa, lakini sasa hivi tumebadilisha hiyo kanuni. Sasa hivi thamani ya mradi ambao hauzidi bilioni 50 unaenda kwa wakandarasi wazawa, na mkandarasi wa nje hawezi kushiriki kwa sababu atakuwa hana kigezo kwa mujibu wa kanuni hiyo. Na jambo hili limeleta mabadiliko makubwa sana kwenye sekta ya ujenzi, wadau hao wakiwa ni mashahidi.
Kwa upande wake, Rais wa Taasisi ya Wahandisi Tanzania Mhandisi Daktari Gema Modu ameipongeza serikali kwa juhudi za kuongeza ushiriki wa wazawa katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo.
Napenda kutumia nafasi hii kwa niaba ya Taasisi ya Wahandisi Tanzania kushukuru na kutoa pongezi kwa serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi mahiri na shirikishi katika kutekeleza kauli yake ama kauli yetu ambayo tunasema kwamba kazi iendelee.
Kwa taarifa hiyo ya Agnes Kibona, maoni yako nimeyaona mengi kupitia ukurasa wetu wa Instagram kuhusu taarifa yetu ya kwanza ya awali.